Lakini si una mke, si ndio?
Nani mimi? Nani huyo amekudanganya? Hem, nionyeshe huyo ambaye amekuongopea. Mama, mimi sina mke, sina mtoto, wala sijawahi kuwa na familia.
Najua unaniongopea tu ili unipate kirahisi.
Oh. Labda kama hutaki utajiri yangu. Mama, mimi ni tajiri hata. Nina ng'ombe, ninamiliki ardhi. Mama, utakula nyama mama. Utakunywa na hiyo maziwa mpaka wewe unaogelea hata kwenye maziwa.
Basi sawa. Lakini cha kuingilia, inabidi unipe shamba moja na ng'ombe watano. Sawa?
Ng'ombe watano watolewe wapi? Wakati nyumbani anakula dagaa.
Wewe mtoto umetokea wapi? Eh? Acha umbea. Punguza kiluelue. Mambo ya wakubwa yanakuhusu nini?
Sawa, yanihusu, lakini kwa babangu yananihusu.
He? Masai, kumbe una mtoto?
Tena sio mtoto hadi mke.
Kwa hiyo ulivyokuwa unaniambia kwamba huna mke wala mtoto ulikuwa unamaanisha nini? Naongea na wewe. Mwangalie alivyojifunika mashuka yake. Mashuka ya kulalia usiku, wewe jua lina wako unajifunika mashuka, unanuka ng'ombe tu, beberu beberu tu.
Lilo nimekukomesha na naenda kumwambia mama.
Foti mwanangu.
Foti mwanao, sikusema una mtoto. Kwanza una wasiwasi gani? Umeshasema huna mke. Unaogopa nini?
Basi sasa usiende kumwambia mke wangu.
Naenda kumwambia. Tena Masai, sikia, ukiendelea utarudi kwenu kijijini ukafuge ng'ombe. Yeko mawe. Beberu.
Ona hao chura. Chura ana jicho kama vile ile katuni kwenye magazeti. Oi, oi, oi. Ona, chura nyingine hata anafanana na kobe. She, asa kuna viumbe. Ona tumbo. Ai, sela kwa kweli. Hii kwa kweli hii ni hatari kwa kweli, hata sio poa. Oi.
Baba, baba, baba. Mama anaongea na mwanaume. Alafu sana anamwambia yeye ana mwanaume, ipo single.
Hiyo we Foti. Unamwambia nini baba yako? Hivi unataka kutufanyia mchongano mimi na baba yako, si ndio?
Kwani mama unaogopa nini? Mbona baba nilimsikia akiongea na simu na mwanamke.
Halafu ikawaje?
Kamwambia na yeye ana mwanamke na yeye yupo single. Kwa hiyo mnirudishe mliponiokota.
Wewe kunywa, eh? Kula kula biskuti. Yaani nimenunua kwa ajili yako. Tafuna. Haya ndio maneno sasa. Hivi Neema, nikuulize kitu. Hivi kwa hiyo mamako ni mpweke sana eti?
Ni kweli. Muda wote analia, muda wote anasononeka, lakini anapokuona wewe anacheka, anafurahi.
Kwa kweli kama ni ulimbo umenasa. Sasa hivi Neema, wewe uko tayari mimi niwe babako mlezi?
Ni kweli. Tunakuhitaji sana kwenye familia yetu, mimi na mama yangu.
Acha basi. Yaani Neema, ukisikia siku njema huonekana asubuhi. Ya sasa hii ya leo imepitiliza. Yaani Neema, nikuhakikishie jambo moja. Mimi nampenda sana mama yako. Na niko tayari mimi niwe baba yako. Yaani biskuti na juice, yaani utatafuna mno Neema, yaani utakula sana. Yaani utasema baba nimechoka niache, niletee kitu kingine.
Sawa, nakupenda pia baba yangu, mchepuko wa mama yangu.
Unasemaje?
Hiyo imeenda, subiri marudio.
Ni kweli. Ni kweli.
Halo. Mama la mama, nimetuma ati umeona? Tena nimetuma 150,000. Haya, harakisha sasa baadaye tuonane. Haya. Mapenzi ya kwenye simu ati ni matamu. Yananoga.
Ulikuwa unamtumia shemeji yetu.
Mama la mama. Japokuwa alikosea namba ila mapenzi yetu sasa hivi imekuwa ni ya moto.
Aisee, lakini
Pale atakupenda zaidi.
Mlivyotulia kama vile mnapendana kweli, kumbe kila mtu anamsaliti mwenzie.
Mume wangu, inaonekana unanisaliti, si ndio?
She, mimi?
Ndio, ni nani sasa?
Mimi sikusaliti, labda kama ni wewe ndio unanisaliti.
Aka. Kwanza naanzaje kukusaliti mume wangu?
Kama sio kweli, mbadilishane simu. Baba ampe simu yako na mama akupe simu yako.
Mama hiyo, naomba kabisa usisikilize maneno ya huyu mtoto. Anataka kutuchonganisha. Usisikilize kabisa hii maneno. Sasa simu yangu hapa naona haina chaji. Na chaji simu yangu, ngoja nikaiweke. Lakini usisikilize maneno ya hii takataka. Yaani kwa kweli sikujua kama kwa kweli utakuwa mstaarabu namna hii. Mimi niliwaza tu nikasema nikishakutumia ile nauli, utachukua line unafunja saa hiyo hiyo.
Hapana, siwezi kuvunja laini.
Hivi kwa hiyo umesema umefikia wapi?
Nimefikia kwa shangazi yangu. Halafu shangazi yangu ana shauku kweli ya kukuona.
Ha, mwambie tu ataniona. Maana mimi sasa hii ndio mume wako mtarajiwa.
Asante, nashukuru sana kwa kunipenda.
Hey, kwa ajili yako mimi nikwambie. Yaani mimi kwanza kwa ajili yako niko tayari niuse ng'ombe yangu yote. Niende kijijini kwetu kule nikause kijiji yote. Ile hela yote nikupe, nikupeleke Dubai ukale bata.
Wow! Napapenda sana Dubai, ukinipeleka Dubai nitafurahi sana.
Haina shida. Sasa unaonaje ukisogeza hii kalabu kidogo? Unajua unaweza tukapishana hata hapa barabarani nisikuone. She, wewe kifuruge umefanya nini hapa?
Tuondoke, tushapata cheti. Yako mawe.
Unashangaa nini? Ukitaka kushangaza ni nini? Muangalie sugar mami mkubwa. Ulikuwa unafikiri umepata danga eti?
Mama, laki na nusu inatutosha. Baba, hiyo ndio namba yangu. Endelea kucheza na mimi kama wapenzi. Nimewaleteni hapa. Fungueni vitambaa.
We Foti. Hao wageni wanafuata nini hapa?
Hey, lazima tueleze nini ambayo inaendelea hapa.
Msijifanye hamjui. Nimewaleteni hapa mjuane. Baba, unamwona huyu? Anaitwa Kipanga. Mchepuko wa mama. Mama, unamwona huyu? Anaitwa Suzi. Ni mchepuko wa baba.
Hello. Wewe ndio ambaye unanitafunia mke wangu.
Anajitafuna mwenyewe yani mimi sihusiki.
Kwa hiyo wewe ndio unaleta tafarani ndani ya nyumba yangu na unaniharibia mume, si ndio?
Hello.
Wewe mwanamke wewe, nikupiga staili gani? Mwanamke master nikudonoe. Nikudonoe. Nikudonoe.
Ngoja kwanza
Nikudonoe, nikutoe macho. Nikutoe macho usione mume wangu.
Yaani so haki ya Mungu, haki ya Sirudi, sitaki.
Kutaka wewe.